Yetu e Bwana, ukatuahidia msamaha na rehema. Nasi tunajisilia jioni ya leo mbele ya uso wako na madhabahu yako e Bwana. Tunaomba rehema yako na toba e Bwana. Tunaomba msamaha e Bwana. Hebu turehemie Mungu wa huruma na Mungu wa msamaha. Hebu turehemie kokote tulikwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kufanya, kwa kujua na hata kutokujua e Bwana. Turehemie Bwana, ili uovu wetu na makosa yetu asitutenge na uso wako mfalme wa amani. E Mungu, hebu ziba hilo pengo na hiyo nafasi ambayo adui anapata nafasi. Turehemie Bwana, turehemie Bwana. Tusamee Bwana, tusamee Bwana. Tuoshe Bwana, tuoshe Bwana. Tumiminie damu yako e Bwana. Tumiminie damu yako e Bwana. Tumiminie damu yako kwenye roho zetu e Bwana. Mimina hiyo damu inayonena mema e Bwana. Mimina hiyo damu inayotakasa na kusamehe Bwana. Hebu turehemie jioni ya leo e Bwana. Kweli tumekukosea e Bwana. Kweli tumeenda kinyume e Bwana. Kweli tumetenda maovu na maasi mfalme wa amani. Yamkini hatukujua e Bwana. Yamkini ni kwa sababu ya madhaifu yetu na mapungufu yetu ya kibinadamu. Lakini wewe Mungu ulijua na kutuahidia msamaha na rehema. Nasi jioni ya leo Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya dhambi zetu e Bwana. Tunaomba msamaha wako e Bwana. Na wewe Mungu uliye mwaminifu utatusamehe kabisa. Kila ambaye atanyanyua kinywa na kutubu e Bwana, Mungu umeahidi msamaha. Nasi tunaomba turehemie Bwana. Tupatanishe tena na uso wako mfalme wa amani. Tupe kibali kipya tena e Bwana. Tupake mafuta mabichi e Bwana. Tumaminie damu yako e Bwana. Tusamee, tusamee Bwana. Turehemie mfalme wa amani. Asante Mungu, maana ni mwaminifu. Fadhili zako ni za milele mfalme wa amani, na maneno yako ni kweli tena ni uzima na ni amina e Bwana. Asante Mungu wa huruma na Mungu wa msamaha, maana unatupenda na ulituumba kwa mfano wako e Bwana. Nasi tunarejea tena e Bwana, endelea kututakasa kwa damu yako mfalme wa amani. Paza sauti yako, mwambie Mungu mahitaji yako. Mwambie Mungu akusaidie pale ambako unatamani akushike mkono, pale ambako unatamani akuongoze, pale ambako unatamani akupigania kwenye kazi, biashara, maisha, afya na kitu chochote ambacho unafanya. Hebu mwambie Mungu, ninatamani unishike, ninatamani niendelee mbele kwa nguvu ya Bwana. Usikate tamaa wala usiishie hapo. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu mfalme wa amani, bado tunasogea watoto wako tena e Bwana. Tunarejea mbele ya uso wako mfalme wa amani. Tunarejea na mahitaji yetu e Bwana. Tunakuja na shida zetu e Bwana. Tunakuja na maombi yetu e Bwana. Tusikie mfalme wa amani. Tusikie mfalme wa amani, maana ulisema ombeni lolote kwa jina lako nawe utatupa mfalme wa amani. Nasi jioni ya leo tunakimbia mbele ya uso wako mfalme wa amani. Tunakuinamia mfalme wa amani. Tunaliita jina lako e Bwana. Hebu mguse kila mmoja aliyekuwa hapa sawa sawa na hitaji lake e Bwana. Hebu gusa biashara zao mfalme wa amani. Hebu gusa maisha yao, uchumi e Bwana. Hebu gusa afya zao e Bwana. Hebu gusa familia zao e Bwana. Hebu gusa na masomo yao e Bwana. Kila aliyeko hapa e Bwana, namwachilia kwenye uso wako, nampatanisha na madhabahu yako, nampatanisha na madhabahu yako e Bwana, madhabahu inayotenda kazi na madhabahu ya kimbingu e Bwana. Nami ninapatanisha watoto wako jioni ya leo, ninaachilia mbele za uso wako mfalme wa amani, maana Mungu alisema alipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo katikati yenu. Nami Mungu nina imani upo katikati ya watoto wako sahi na majira ya Bwana. Hebu wapatanishe mfalme wa amani. Hebu sikia sauti ya kila mmoja aliyeko hapa. Hebu sikia vilio vya kila mmoja aliyeko hapa e Bwana. Hebu sikia sauti zao mfalme wa amani. Hebu sikia sauti zao e Bwana. Hebu ajibu mahitaji yao e Bwana. Hebu ajibu haja za mioyo yao Bwana. Hebu usikilize jioni mfalme wa amani. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu akusikia, akujibu, ajibu maombi yako. Usiache kuomba, paza sauti yako. Mwambie Mungu, nina haja nawe. Nina haja na wewe kwenye kazi yangu. Nina haja na wewe kwenye familia yangu. Nina haja na wewe kwenye biashara ninayoifanya. Nina haja na wewe kwenye familia yangu na nyumba yangu na ndoa yangu. Mwambie Mungu atafanya. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, bado nawaachilia watoto wako e Bwana, walio wanyonge na wadhaifu tu mfalme wa amani. Nami Mungu ninawaachilia mikononi mwako e Bwana, manyonge yao na madhaifu yao nayajua na kuyafahamu. Tena Mungu ulisema uliwajua tangu tumboni mwa mama yao. Nami Mungu nina imani unafahamu na shida zao. Hebu hangaika na maisha yao e Bwana. Tazama jioni ya leo e Bwana, wameacha vyote, wamekimbilia nyumbani mwako mfalme wa amani, hapo kwenye chemchemi ya uzima, hapo panakotoka baraka na uzima na afya na mafanikio na amani e Bwana, ndiko waliko jioni ya leo. Nawe Mungu wa uzima na amani, wewe Mungu wa baraka na mafanikio, usiwaache wala usiwapungukie watoto wako jioni ya leo. Hebu shike kwa mkono wako wa kuume wake yako e Bwana, Pigania kila mmoja aliyeko hapa, aliyeko nyumbani, anatufuatilia kwa njia ya radio na YouTube e Bwana. Hebu aguse pia kwa mkono wako wa kuume wa haki yako mfalme amani, maana unawaona na kuwajua e Bwana. Nasi tulioko hapa tunazidi kujiachilia mbele ya uso wako Bwana, tangu tunapoanza kipindi hichi mfalme amani, anza pamoja nasi e Bwana, ukitufundisha na kutuelekeza, ukifungua na akili zetu na fahamu zetu kokote zilikoshikiliwa jioni ya leo, tunaziachilia kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Hiyo damu yako inaonena mema, hebu ipite kwenye fahamu za watoto wako mfalme amani, hebu ikafungue na kutakasa hizo fahamu za watoto wako e Bwana, ili jioni ya leo wakapate kulisikia neno lako, wakapate kwenda kuisikia sauti yako e Bwana. Fungua na macho yao e Bwana ya rohoni mfalme amani, wakakuone wazi wazi kwa macho. Fungua na masikio yao ya rohoni e Bwana, wakakusikia ukisema nao, wakakusikia kuwafundisha na kuwaelekeza mfalme amani. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, nami ninawaachilia watoto wako mikononi mwako e Bwana. Tembea pamoja nao sahi e Bwana, waelekeze na kuwafundisha, usiwaache wala usiwapungukie katikati ya ibada hii. Nami Mungu ninakuachilia kama mtawala, watawale Bwana, katika jina lako takatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kila mwenye pumzi apige makofi kwa Bwana.
Twakupa sifa na heshima, twakupa sifa na heshima, wastahili we, wastahili Yesu, wastahili we, wastahili Yesu, twakupa sifa na heshima,
Asante kwa ajili ya siku hii na majira na wakati wa jioni hii tena ambayo unatupa kwa neema yako ya kimbingu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu, e Bwana Mungu usiyenyamaza, upendaye kusema nasi. Wewe ni Mungu uliyesema na Adamu wakati wa jua kupunga, ulikuja ukamtafuta Adamu katika bustani ya Edeni, e Bwana. Na hata sisi tuko hapa Mfalme, ututembelee jioni ya leo wakati jua hili linapopunga, wakati jua linapozama, useme nasi e Bwana, tokea machweo ya jua, tokea mawio mpaka machweo yake. Fadhili zako ni za milele na uweza wako unakaa katikati yetu. Ninakusihi na kukuomba kwa damu yako ya thamani, upende kusema na kanisa lako waziwazi. Uwabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Ninaomba kwa ajili ya wasikilizaji wa redio walioko mahospitalini na majumbani, waliopo magerezani, waliochoka na kukata tamaa, wenye makesi, waliovunjika moyo. Roho Mtakatifu ukawahudumie, ukaonekane katika maisha yao. Kila mahali ambapo sauti inafika, acha nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana. Walio hawawezi, acha wakapokea afya. Waliokata tamaa, acha wakutane na nguvu yako na uweza wako wa kipekee. Jehova, tunawaombea wale ambao wamesingiziwa makesi, ambao wana shida katika ofisi zao na mahali wanakofanyia kazi. Bwana, uwapiganie, uwashindie, uonekana katika maisha yao na damu yako ya thamani kinena mema. Utubarikie Mungu Mwenyezi, na utukufu wako utufunike, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Alafu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi.
Twatembea nuruni mwake,
Natembea nuruni mwake,
twatembea nuruni mwake,
natembea nuruni mwake,
twatembea nuruni mwake.
twatembea nuruni mwake, twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake, twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake,
Oh, twatembea, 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 oh, twatembea, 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 kweli twatembea, twatembea, twatembea.
twatembea, twatembea, twatembea nuruni mwake.
Woza, hebu ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, we are marching, we are marching, we are marching, yeah.
We are marching, we are marching, we are marching in the light of
It's true, we are marching, yeah.
We are marching, we are marching, we are marching in the light of
We are marching, yeah. We are marching, yeah. I know we are marching, we are marching, we are marching, yeah.
We are marching, we are marching, we are marching in the light of
Out of love.
Asante sana, naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team. Mungu awabariki sana, huduma yenu ni njema. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo, ibada ya Evening Glory. Mungu wetu ni mwaminifu anayetupenda upeo, na ninawashukuru. Naona watu wengi pia wamefika hata siku hii ya leo ya Ijumaa hii ya baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika ibada hii. Naomba umshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika masifu ya jioni. Karibishe na wapili yako tena. Tunakukaribisha sana wewe ulioko hapa na wale wanaotusikia katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 37 mstari wa 5 mpaka wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, tasoma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9. Oh, tutasoma mpaka wa 11. I'm sorry.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, tasoma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 11. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa na liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake wakamkemea, akamwambia baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu. Mara ya kwanza walimchukia, mara ya pili wakamhusudu. Oh, I like it. Ndugu zake wakamhusudu. Kwenye mstari wa 8 anasema ndugu zake wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 11 anasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Ndugu zake wakamhusudu, lakini bali baba yake akalihifadhi neno hili. Soma pamoja nami tena kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa 39. Tasoma kwa haraka kuanzia mlango wa 39, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mwanzo mlango wa 39, tapenda kusoma mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mwanzo 39 1 mpaka 20. Biblia inasema hivi: Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, na alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyo nayo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri mwenye uso mzuri, yani handsome boy. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo haya, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, Wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akazidi kusema naye Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika Yusufu nguo zake akisema, lala nami. Lakini Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Akakimbia akatoka nje. Na yule mwanamke ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mikononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwibrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo aliyosema yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu, aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia, akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mungu akaenda pamoja na Yusufu gerezani, wote wawili wakaingia gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Tafadhali soma tena pamoja nami kitabu hicho cha Mwanzo 41. Tapenda kusoma mstari wa 37 mpaka ule wa 45. Mwanzo 41 37 mpaka 45. Neno la Mungu linasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi tena mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi tena mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Bwana amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri yake mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Safenat-Panea, akamuoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Amen. Tutulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu sana Jehova, tunakushukuru, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu unapenda kusema na kanisa lako tena, unalituma neno lako na halitakurudia bure. Basi wabariki watoto wako hawa watusikiao hivi leo, na damu ya Yesu Kristo inenayo mema, Mungu Mwenyezi ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki watoto wako walioko hapa na wanaotusikia mahali mahali duniani. Uwepo wako wa kimbingu kaonekane. Tunageuza hizo YouTube pamoja na hiyo radio ikawe madhabahu katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu Kristo ikanene kinyume cha mabaya yote. Baba, ukawadhihirishie watu wako neno lako na ufunuo wako ukawe waziwazi katikati yetu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono kabisa. Inua mkono wako juu. Ninawakaribisha tena jioni ya leo katika ujumbe wa neno la Bwana, na tunaendelea na semina yetu nzuri na ya baraka ambayo tumekuwa nayo katika juma hili, na tutaendelea pia Jumatatu na juma lijalo katika mambo kadha wa kadha. Tuna neno kuu linalotuongoza katika semina yetu. Nasema, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Ni neno linalopatikana katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c. Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c. Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na tuna tafakari, tunajadili na tunaangalia mambo ya kitheolojia ya msingi sana katika ujumbe huo, na tunaangalia mambo ya religious economy, na hasa tunazungumza juu ya personality development, personality development na mambo ambayo kimsingi yamehusiana na maisha yetu. Hapa tumeangalia juu ya P3. Tumejifunza juu ya mambo ya P3 katika religious economy. Tuna kitu tunachokiita P3, na pia kwenye personality development tuna mambo ambayo tunaita ni P3. Nasema P ya kwanza ni ambayo inasimama kama promise, na P ya pili ni problem, na P ya tatu ni provision. P ya kwanza ni promise, ahadi, lakini P ya pili ni problem, matatizo na misukosuko. P ya tatu ni provision, yaani ni uwezeshaji wa kimbingu au nguvu ya Mungu inayowawezesha wanadamu. Na tumeangalia juu ya P3, kanuni ya P3 katika maisha ya Ibrahim, P3 katika maisha ya Yakobo, na leo tunaangalia kanuni ya P3 na maisha ya Yusufu. Kanuni ya P3 na maisha ya Yusufu. Kama nilivyosema, hii ni sheria ya asili, na watu wengi hawakuwahi kufikiri au kujua ya kwamba katika maisha kuna sheria ya asili. Na hii ni sheria ya asili, si sheria yangu mimi kama mchungaji Kimaro, hapana. Si mafunuo mapya, hapana. Hii ni sheria ya asili, ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Na kuanzia kitabu cha Ufunuo mpaka kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, kila mtu ana P3. Even Jesus himself, hata Yesu mwenyewe amepitia katika P3. P ya kwanza, alikuwa mbele za Mungu kama mwana wa Mungu, akiheshimiwa na kuabudiwa na malaika, na ana promise kubwa ya kuwa mwana wa Mungu, na ndivyo alivyo. Na alizaliwa duniani na akafanya mambo mazuri, akawalisha maelfu. Na mara ya mwisho akiingia Yerusalemu, watu wakavua mavazi yao, wakatandika ardhini, wakatandika kwenye barabara, wakamtandikia punda, wakaimba Hosana mwana wa Daudi. Akapokelewa na shangwe kuzaliwa kwake, kuishi kwake, wakati wa promise wa P ya kwanza. Lakini P ya pili ni misumari ya nchi sita. Alo, hebu punga mkono wako pamoja nami. Misumari ya nchi sita, na kukataliwa, na kutemewa mate, na kuwekwa gerezani, na kufunguliwa kesi, na kutafutiwa ushahidi wa mashtaka ya uongo na kila namna. Na Pilato akajitahidi kwa jinsi ya kibinadamu Kumtoa kwenye P ya tatu. Yesu akamwambia Pilato, wala usijihangaishe. Manake wakati ule Pilato alimuita akamwambia, je, hausemi neno lolote? Unajua mimi naweza nikakutoa kwenye matatizo haya. Lakini Yesu alijua niko kwenye P ya pili na huyu hana mamlaka ya kunitoa na lazima nipite hapo. P yake ya pili ilikuwa mbaya kuliko wanadamu wote. Manake ilimkosti even death. Akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, mahali pa wafu. Na sijui huko kulikuwa kuna vita vya namna gani, manake Biblia haielezi kiundani huko kwa wafu kukoje, lakini alipita mautini, na siku ya tatu divine provision ililiondoa jiwe. Malaika alikuja akaliondoa jiwe, na nguvu ya Yesu, ya Mungu ikamfufua Kristo kutoka kwa wafu. Na wale wanawake walipokwenda walikuta lile jiwe lililotiwa muhuri limeondolewa, na wale maskari waliokuwa wanalilinda kaburi wamepigwa mtama na malaika kama futi 7 kwenda juu, na wameanguka chali, na ujemedari wao na kila walichokuwa nacho kimesahauliwa. Na mwisho wametimua mbio, wamekuwa wa kwanza kutangaza ya kwamba amefufuka, yu hai, yeye ni Bwana wa mabwana. Inua mkono wako tena, pigie Jehova makofi mengi. Kwa nataka nikwambie, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anazo P tatu. Katika kila jambo ambalo unafanya uwe na hakika ya yale ambayo inazungumza. Sasa hapa tunaangalia kanuni ya P tatu na maisha ya Yusufu. Biblia ninayosoma inaniambia Yusufu aliota ndoto ya kwamba akawaambia ndugu zake, nimeota ndoto ya kwamba nilikuwa ninasikia, asema tafadhali sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikanizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Wale ndugu zake wakamsikiliza, wakamwambia, sisi tutakuja kukusujudia. Lakini ndoto ya kwanza. Ya pili ni ndoto nyingine ambayo aliwaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na mama yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia, tuje tukusujudie hata nchi? Ndugu zake hapa si tu walimkasirikia, wakamhusudu. Mara ya kwanza walimkasirikia, mara ya pili wakamhusudu. Lakini hii ndoto ya kusujudiwa na ndugu zake na familia nzima na kuwa kiongozi wa familia na kuisaidia familia ilikuwa ni dream, ni ndoto. Ni kama mtu ambaye leo ameandika write up ya jambo ambalo anataka kufanya, kama master plan ya kitu ambacho anataka kufanya. Lakini baba yake Yakobo alimpenda Yusufu kuliko watoto wote. Alimpenda kwa sababu ya namna alivyotumikia mahari ya mama yake, na alikuwa amempenda Yusufu kwa sababu alimpenda sana mama yake ambaye ni Raheli, ambaye pia hakukaa muda mrefu, alikufa wakati anajifungua mdogo wake, na alifia njiani wakati Yakobo anatoka kwa Laban kurejea nyumbani kukutana na Esau. Na Rachel alifia njiani wakati anajifungua mdogo wake Yusufu aliyekuwa anaitwa Benjamin. Na Biblia ninayosoma inaniambia Yusufu akaota ndoto. Kama nilivyokuambia, P ya kwanza ni nzuri sana. Aliota ndoto ya kwamba ndugu zake na mama yake wanamsujudia, na akawaeleza kiukweli kabisa. Akamwambia, mimi nimeota ndoto jamani, ninafunga miganda, mganda wangu ukasimama na wa kwenu na ukaniinamia. Lakini pia nimeona nyota na jua na mwezi vikiniinamia. Hawa wakamwambia, baba yake akamwambia, yani mimi na baba na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie. Ndoto ya kwanza ikazua chuki, ya pili ikaleta husuda. Hebu punga mikono yako pamoja nami. Hapa nina mambo machache hapa hata kabla sijaendelea. Wapo walimu na wahubiri ambao wakati mwingine wanasema jihadhari sana mambo yako, adui yako asiyajue. Inawezekana ika make sense labda somehow, lakini mimi kwenye religious economy Na kwa muktadha huu wa Yusufu, sioni kama kuwaficha adui zako sana ni hoja ya msingi. Sioni. Na wengine wamekuwa nasema kama ndugu zake hawakujua, kama Yusufu hakuwa amesema publicly, kuexplain mambo yake, kuonyesha mambo yake waziwazi, ndugu zake wasingemwelewa. Hii nafikiri imekaa Kiafrika zaidi. Kizungu haiko hivyo, na mataifa yalivyoendelea hayako hivyo. Mtu akiwa na kitu chake chochote anakiandika, anakipublish, tena wakati mwingine anakiweka wazi mno, watu wanaandika. Ndio maana Waafrika hawaandiki chochote, wana maisha ya kiuchawi uchawi, ya kuficha ficha. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Yaani ni maisha ya kindumba ndumba. Kwa sababu walizoea kuficha hirizi, basi na kila kitu wanaficha ficha kindumba ndumba, mpaka biashara. Mpaka biashara. Mtu una saluni, una biashara ya nguo, una biashara ya supermarket, una biashara ya duka la madawa pharmacy, una biashara ya ushonaji, una biashara ya mama ntilie, unajua kupika chapati, lakini hata binti yako kumfundisha kupika chapati hautaki. Kumpeleka mtoto wako dukani awe na experience ya kuelewa hautaki. Ni tofauti sana na Wahindi. Wahindi wanaweka watoto wao kwenye biashara zao. Watoto wanaanza kuzoea kuwa na experience ya ile biashara ya baba na ya mama. Na ndio maana wakati mwingine unasikia Waafrika wakisema marehemu amekufa na vitu vyake. Hajafa navyo, kwa sababu hakuwahi kuexplain, hakuwahi kuviweka wazi. Amezoea kuficha kama hirizi za babu zake, na anaishi kindumbandumba. Hata pesa unahesabia pembeni. My God, my Lord. Mpe mtoto wako ajifunze hata kuhesabu, ajue hata laki ikoje. Wakina mama wanahesabia kwenye brazia, sha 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 sha. Wanaume kwenye mfuko wa shati. Akifanya hivi vidole kama vina mapepo, vinaelewa 5,000. Yaani hivyo vidole vina sensa vibaya mno. Anajua 5,000, 1,000. Akifanya hivi ashachomoa ya nyanya, haizidi. Ukisema 2,000 akifanya hivi akitoa ni hiyo hiyo. Hallelujah. Sasa Biblia ninayosoma inasemaje? Yusufu akaelezea ndoto yake publicly. Sasa kuna walimu wengi wanafundisha sana somo hili na wamekuwa wakiwaplease watu. Tafadhali mambo yako yafiche, usisubutu kuzungumza. Watu wakisikia watahangaika nayo, watu wakisikia watainuka ma enemies, maadui. Watainuka maadui wengi, watainuka watu ambao watakudestroy, watahangaika na maisha yako, na utajikuta kile ambacho unataka kufanya hautafanya. According to leo, mimi sijui namna ambavyo pengine huyo mwalimu alivyokuwa anafundisha na mawazo aliyokuwa anafikiri na namna alivyokuwa anadhani, lakini kwa Yusufu na P3, hizi P3 za Yusufu hapa leo ambazo ninasoma, he was very right. Alikuwa right kuelezea ndoto yake. Kwa nini? Kama unataka kufika kwenye malengo yako haraka na ukagundua ya kwamba una access ya kucreate enemy, just do it. Kwa sababu usafiri wa haraka wa kukufikisha kwenye destiny yako ni maadui zako. Sasa twende taratibu. Unaonaje kama Yusufu ambaye aliota ndoto na akazificha asingeweza kucreate maadui wenye hoja? Unajua adui yako pia awe na hoja ya msingi, alale usiku akose usingizi, ahangaike na wewe, kwa sababu anapohangaika na wewe ndio anakufikisha kwenye destiny yako. Na waambieni hivi leo, hakuna uokovu bila Yuda. Hakuna kanisa. Yuda ana contribution yake hapa. Hakuna uokovu bila Yuda. Hakuna maskofu wala hakuna mchungaji Kimaro hapa bila Yuda. Aliplay part yake. Hakuna uokovu kama sio chuki ya Wayahudi na wakuu wa makuhani. Na hata Pilato alipofika mahali pa kutumia jitihada ya kumwokoa Yesu, Yesu akamwambia usihangaike, niko hapa purposely na niko hapa kutimiza kusudi la Mungu. Wewe unaogopa maadui, unajificha kama wachawi. Wakati mwingine kadiri unavyojificha mbali na maadui zako, nakwambia unaendelea kuchelewesha muujiza wako. Nilishakwambia mafanikio na baraka kubwa na hata vitu vingi ambavyo watu wanamiliki leo haviko mikononi mwa marafiki zako, vipo mikononi mwa maadui zako. Haujanielewa? Ungenielewa ungepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya kabisa. Watu hawanielewi kweli leo. Utanielewa taratibu. Vitu vingi vya thamani havipo kwa marafiki zako. Marafiki zako hawawezi kusaidia. Yakobo alimpenda Yusufu sana, akamshonea vazi la many colors, la marumaru linalomeremeta. Akamshonea hilo vazi, na kila mara anamhagi, anampeta, my son, mtoto wangu mzuri, mtoto mwenye hekima, I love you. Nilimpenda mama yako kabla. Akimwangalia hivi anakumbuka marehemu mama yake Raheli aliyemtumikia miaka 15. Anampeta, anampenda. Lakini upendo wa Yakobo kwa Yusufu hauna maana. Wa kumvalisha kanzu ya madoadoa hauna maana. Na ndiyo maana nilishawahi kufundisha hapa nikasema hivi, kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia chochote, na kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Sasa bahati nzuri unafundishwa somo hili na mwalimu ambaye nina experience ya maadui wa kutosha. Yaani ninao wasomi wenye digrii zao, wenye masters degree, wasomi my enemies ambao wamenisaidia balaa. Punga mkono wako pamoja nami. Yaani ambao wanalala hawalali, wanawaza usiku na mchana, wametry several times, lakini kwa kadiri walivyominya ni kwa kadiri Jehova alivyofungua na nikafikia kwenye malengo makubwa. Kwa kadiri walivyofikiri wananifuta ni kwa kadiri walivyoniandika dunia nzima. Sasa sio Kijitonyama peke yake, dunia nzima. Washindi wangeinua mikono yao na kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo nashukuru sana. Wakati mwingine maadui zako wanakudiscipline, maadui zako wanakushape. Ninawaambia Biblia haijafanya makosa inaposema wabarikini wanaowaudhi, waombeeni maadui zenu wala msilani. Hamjaweza kujua namna ambavyo maadui wana fursa kubwa katika maisha ya mwanadamu. Wewe unasimama saa zote unanyonga, wafe, nione majeneza yao ya kazi gani? Wanizike mimi, wao wabaki, lakini wataona baraka za Jehova katika maisha yangu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wewe umesimama mlokole saa zote, ninawaharibu, ninawaua, ninawaangamiza. Wakazi gani? Ombea adui yako aishi. Hamna haja kabisa kufa kabla hajaona. Pigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Sauti yangu ni 40, sio ya kuimba. Hii ni ya kuhubiri. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie kitu hapo. Ombea aishi siku nyingi, azione baraka zako. Akifa kabla hajaziona baraka zako, ataenda kuzimu akiwa na tabasamu, akifikiri alikuweza. Lakini muache aishi azione baraka zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa hai make sense, wala hakuna hoja ya msingi ya kwamba Yusufu afiche ndoto kwa sababu anaogopa ndugu zake wasijue. Na ndio maisha ya Afrika, ndio maana mnabakia bakia pale pale mlipo. Ruhusu challenge. Ruhusu changamoto kwenye maisha yako, kwa sababu ni kwa changamoto peke yake inayoweza kukugeuza ukawa kiumbe mwingine hapa duniani. Haleluya!
Sasa Yusufu angeficha ndoto, akiamka ameficha kama hirizi, angeamka amefunikia na ungo, ndugu zake wasije wakajua kwamba nina plani gani huko mbele. Angebaki kuvaa kanzu ya many colors, kanzu ya madoadoa, kanzu aliyokuwa anamvalisha baba yake. Ingefanya nini? Saa ya njaa wangekufa wote na kanzu yake. Njaa ambayo ilipiga dunia, wangekufa wote pamoja na kanzu yake. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kama ningekuwa mtu ninafundisha leo uelewe vizuri, nakwambia katika maisha yako wenye hisa ya maendeleo kwenye maisha yako sio marafiki zako. Wenye hisa ya maendeleo kwenye maisha yako ni maadui zako. Sema amina pamoja nami. Haleluya. Nakwambia tena, bahati nzuri sana unafundishwa na bingwa ambaye kama ni ma enemies ninao wa kutosha, wa kutosha, tena very strategic, wanaotulia. Sio kwamba unajua kuna maenemy wanakurupuka, lakini wa kwangu mimi wametulia, they are very serious. Tuko nao, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Tuko pamoja kama Yuda na Yesu. Lakini nakwambia pamoja na hayo yote wamenipa anwani mpya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nafurahia ndani yangu. Inua mkono wako, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Sasa wewe usiwe saa zote unazuia, unajaribu kuprotect enemies wasifahamu mambo yangu, wasijue. Utabakia pale kudumaa, utadumaa na kanzu ya many colors, utadumaa na vitu vichache. Lakini once wanavyokuamkia kweli, wakati wa P ya pili, P ya pili ni balaa always, lakini kupita utapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sasa enemies ni usafiri rahisi, ni fast jet, yani ndio usafiri rahisi na wa haraka wa kukufikisha kwenye baraka zako. Sasa nitashangaa ya kwamba kinachombeba mtu kutoka hapo alipo afike mahali fulani ni enemies. Alafu wewe umejitahidi kuprotect kabisa, unajidai mwema. Ngoja nikwambie, Yusufu alifika mahali akajua pengine nimefanya blunders kuambia ndugu zangu, akajitahidi kuwa mwema kwenye nyumba ya Potifa. Alipofika kwa Potifa akajitahidi kuwa mwema, anaosha vyombo havilali, anapanguza madirisha, anafanya usafi mpaka chumbani kwenye master bedroom ya bosi wake. Anamwambia, dogo, njoo fanya usafi hapa, panguza, njoo kata hizi kucha, njoo panguza mdomo. Akajitahidi kuwa mwema kweli na mtakatifu kweli. Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakajitahidi sana, wanachukua tahadhari kubwa ya kutokukwaza watu. Mioyo ya watu achana nayo. Likiwepo kusudi la Mungu la kukutoa hapo, utatoka tu. Hebu inua mkono wako pamoja na likiwepo kusudi la Mungu. Unajua sio kila kisirani kinatoka kwa shetani. Kisirani automatic kinatoka kwa Mungu cha kukuondoa. Yaani msukosuko. Kwani nadanganya hapa jamani? Biblia inasema Roho Mtakatifu alimchukua Yesu akampeleka jangwani ili ajaribiwe na shetani. Sasa hicho kisirani cha kujaribiwa kilitoka wapi? Si Roho Mtakatifu alimbeba Yesu akampeleka jangwani, akampeleka ili ajaribiwe na shetani. Sasa wewe ukaletwa kwangu, halafu mimi nikakushughulikia. Aliyekuleta kwangu ndio mwenye makosa au mie uliyenikuta porini? Roho Mtakatifu alimbeba Yesu akampeleka jangwani kwenye kisirani cha siku 40. Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu jangwani ili ajaribiwe na shetani. Kwa wakati mwingine unaweza ukakemea, unafikiri unakemea pepo, kumbe ni mkono wa Bwana. Halo? Kwa hiyo Yusufu angebaki kwenye nyumba ya baba yake Yakobo, nothing done. Hakuna kulisha dunia wala mahubiri ya leo hayaja kuwepo kama angebaki pale pale. Lakini Biblia inasema ndugu zake wakamhusudu, wakatengeneza enmity ya kutosha. Wengine anasema jaribu kuficha kipawa chako. Kuna rafiki yangu mmoja aliniita akaniambia, unajua mchungaji Kimaro, uadui ulionao mara nyingine ni kwa sababu unahubiri sana. Sio unahubiri kidogo kidogo tu naishi. Nikamwambia wewe shindwa.
Kwanza hapa nilipo sijaanza kuhubiri, nina mpango wa kuanza mahubiri. Ninafanya preparation hapa ya tehama. Kwa hiyo tafadhali, mahubiri hayajaanza hapa, najaribu kunoanoa koo, bado hapo mbele kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Niambia siwezi kuishi maisha mengine. Yaani siwezi kuishi maisha mengine kama vile samaki ambavyo hawezi kuishi nchi kavu. You can't change my personality. Na siwezi kukubali and siwezi kukubaliana na mtu wala mahali wala mtu ambaye anaweza kusema kwamba nyamaza. Siwezi. Yaani niko ndivyo nilivyo. Kama ambavyo samaki hawezi kuishi nje ya maji, hali kadhalika na personality yangu ndani yangu ndivyo ilivyo. Don't allow any person, anything to silence your personality. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Kwa hiyo Yusufu akasema ndoto yake, akaeleza, maenemi wakainuka. Ikatokea mtikisiko mkubwa, akaingia kwenye P ya pili, wakamsaidia kumuondoa kwenye nyumba ya baba yake. Maana yake kulikuwa only way, njia pekee ya kumtoa Yusufu hapo ilikuwa ni chuki peke yake. Chuki peke yake ndio ilikuwa stamp ya kumsafirisha kutoka kwenye nyumba ya baba yake kwenda mahali ambako atafika kwenye P ya tatu. Hapa katikati akakutana na mambo magumu. Kwa hiyo P ya kwanza ni ndoto, P ya pili ni enemies ambazo ni ndugu zake wa damu. Baada ya kuzaliwa, baada ya ndugu zake wa damu kuhakikisha wamemtupa kwenye shimo, mara wamemuondoa, wanataka kumuua, lakini msukosuko ule ambao ulimpeleka Egypt, Waishmaeli wakamnunua, wakampeleka nyumbani kwa Potifa. Alipofika kwa Potifa akawa na discipline. Unajua, anasema nimeshatoka kwa baba yangu, nimeshapata kibarua hapa kwa Potifa, hebu nikae hapa nyumbani kwa adabu. Haya, akakaa kwa discipline kabisa, mpaka yule mama anamuita, anambembeleza several time, Yusufu anamwambia no. Na mwisho yule mama akamsingizia kesi ya ubakaji, akaondoka kule akaenda gerezani, na Mungu akaenda pamoja naye. Hicho ndio kinachonishangaza. Mara mia kama Mungu angekuwa amemwacha alafu akamsahau, lakini Mungu akaenda pamoja na Yusufu mpaka mle gerezani. Lakini ngoja nizungumze kidogo hapa nyumbani kwa Potifa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, mwambie jirani yako nyumbani kwa Potifa. Nataka kuzungumza kidogo hapa juu ya nyumbani kwa Potifa. Katika maisha yoyote ya kawaida, kwenye P ya pili kuna nyumbani kwa Potifa. Kama ningezungumza juu ya mambo ya uchumi, ni mahali ambako unaweza ukafika ukarelax. Lakini leo kwa sababu nazungumza juu ya P ya pili, nazungumza mahali ambako dhiki ikikushika unaweza ukarahisisha mambo, na Yusufu hakurahisisha mambo. Hapa kwa nyumbani kwa Potifa, mara nyingi watu wanaharibikia hapa. Ndiko mahali ambako unakuta mabinti wanachukua waume za watu, wanafugwa ndani. Unapangiwa chumba, sijui Manzese, sijui Mbagala, sijui wapi, unalipiwa kodi hapo Swahilini, unakaa hapo, unaletewa vidagaa dagaa, unaishi hapo kwa shida. Unajaribu kurahisisha life kwa maana imekuwa too hard kwako. Lakini nyumbani kwa Potifa ndiko ambako watu wanaweza wakatenda dhambi. Huyu mama alikuwa hapo na anataka kudestroy P ya tatu isimfikie Yusufu, kwa sababu tunazungumza juu ya provision, na provision ni nguvu ya kimbingu, ni msaada wa nguvu ya Mungu inayomsaidia mwanadamu. Sasa ili wakati mwingine ushindwe kufika hapa katikati, unaweza kukutana na kiu ya dhambi na uasi, ama ukaangukia kwenye uzinzi na uasherati. Lakini kwenye P ya pili, kwenye msukosuko wa maisha, kwenye problem, kwenye family crisis, kwenye financial crisis, watu wengi wanakuwa walevi. Na hata jioni ya leo wapo maelfu wako baa. Kwa nini? Nyumbani wataenda saa 7 za usiku na wanakaa hapo baa mpaka saa 8 za usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumbani kuna wako, ndoa ipo kwenye P ya pili. Mama anaongea kama Radio Clouds FM bila nukta, anasoma salamu, anarusha matangazo mpaka ya mazishi anatangaza nyumbani. Kwa ili asirudi nyumbani, anakaa mpaka saa 8.
Hapo kwenye P ya pili anaweza akakaa hapo mpaka saa 8 usiku, na pengine asikae peke yake, na pengine akapita na changudoa na akapata na virusi hapo hapo, mbali na magonjwa mengine, mbali na ajali mbaya ambayo anaweza akapata, kwa maana atakunywa pombe na atadrive. Hata sasa amepaki gari pembeni na atadrive usiku, na anaweza akapata accident inayosababisha ulemavu, anaweza kupata accident akapoteza viungo, anaweza akapata accident akapata shida ya uti wa mgongo na akapoza, akakaa kwenye wheelchair, na P ya tatu asifikie. Hao ni majority wa watu walioko huku, wengi ba kibao tu. Na kila mtu aliyeko ba, hakuna aliyeko ba na raha hata siku moja. Research zinaonyesha kila aliyeko hapo yuko kwenye P ya pili, ana msongo wa mawazo na anajaribu kupata alkoholi itakayojaribu kumtuliza kwenye mawazo anayowaza, ama madeni, ama family crisis, ama amefukuzwa kazi. Na kwenye P ya pili mtu anaweza akavuta bangi. Kiona vijana ambao wanavuta bangi wana maono kabisa. Hakuna mvuta bangi, hakuna teja asiyejua kwamba yeye alikuwa nani. Lakini akifika kwenye P ya pili, msukosuko kidogo wa maisha, anaanza kugonga, anahitaji bangi, anahitaji madawa ya kulevya, anahitaji kujilewesha, kwa sababu alkoholi haiji kwa, hakuna starehe ya alkoholi. Alkoholi ni tiba ya stress, ni tiba ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo kila mtu anapokwenda akiwa kwenye P ya pili, hapo ndipo ambako vijana wengi wanavuta bangi sana. Vijana wengi wanaweza wakavuta bangi wakaingia kwenye umalaya sana, wakafanya dhambi ya kujaribu kujituliza nafsi zao, kujaribu kujipooza. Yani maana hali ni mbaya kwenye maisha yao. Na hiyo ndio shida kwenye P ya pili. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Yusufu. Yuko kwenye P ya pili, ana family crisis, amefukuzwa, ana msongo wa mawazo, anakutana na mama ambaye anajaribu kumapproach ili awe mke, anasema no, no, nifanyeje ubaya huu, nimtende Mungu dhambi, nifanyeje jambo hili, nimtende Mungu wangu dhambi, maana ninajua kuna P ya pili hapo mbele. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini ukikuta vijana wengi wameharibika. Mimi nilikuwa na dada mmoja alikuja ofisini kwangu miaka ya nyuma kafanya counseling. Na huyu dada alikuwa amefanya mitihani ya form 4 5 times akifeli. Kwa hiyo hakupata cheti. Mwisho wa kuhangaika na maisha akaja ni binti mwenye akili vizuri sana. Anaongea Kiingereza balaa. Anaongea Kiingereza sijawahi ona. Anafahamu, anajua Kiingereza, anajua Kijerumani, anafahamu Kifaransa. Nikamwambia haya yote umefanya? Akasema nilipoona nimefeli, niliamua kwenda kule British Council nikasoma na nikaelewa hizo lugha zote vizuri sana. Sasa nikamwambia ni kitu gani mpaka anaweza kwenda kutafsiria watu kwenye mikutano. Akiwa kwenye mikutano kule anapata kitu kidogo tu, kwa hiyo akawa kama hapati kazi kila mara. Kule akakutana huko na babu kikongwe mmoja. Kwa babu akamchukua akaenda akampangishia nyumba, si uswahili gani huko. Akampangishia nyumba pale. Binti akasema kwa hiyo ndiye ananiweka hapa mjini. Na mchungaji ulihubiri juzi nikakusikia ukisema kama umewekwa hapa na sugar daddy mwambie kivyako vyako. Sasa mimi hapa nimekuja nikueleze, ndiye ananisaidiaga hela, kiukweli analipia kodi. Nikamwambia amekujengea dada? Hapana. Amekununulia gari? Hapana. Amefanya hivi? Hapana, lakini ndiye ananisaidia hapa mjini, bila yeye mimi nitakufa, nyumbani kwetu ni maskini, lakini mimi nataka nimuone Mungu. Nikamwambia huyo mwanaume amekuambia anataka kukuoa? Hapana, hapana, hapana. Hata kuzaa hataki kabisa mchungaji, ni mbabu, ana miaka kwenye 60 hivi, 50 na kitu 60 hivi. Ni mume wa mtu na najua kabisa nafanya dhambi kwa sababu mke wake najua kwa vyovyote vile kuna wakati tunasafiri, hata kuna wakati alishanifuatilia na naishi kwenye maisha magumu, lakini nifanyeje ndio maisha hapa? Nikamwambia dada, hayo sio maisha, huo ni utumwa. Hayo sio maisha. Unajaribu kupokea sifongo ambayo Yesu aliikataa alipokuwa anakwenda Gethsemane. Anataka aende bila kutumia ulevi. Nikamwambia huu ni ulevi wa maisha, achana na huyo babu. Akaniambia kwa kweli maisha, labda mniambie, labda kama kanisa litanisaidia. Nikamwambia hapa tunakusaidia maombi. Hello? Tunakusaidia maombi. Kwa sasa nitafanya nini? Nikamwambia no. Ndani ya moyo wako unapenda kwa moyo wa dhati kuziona nguvu za Mungu, usimchanganye Mungu na huo uasi unaofanya. Sasa nifanyeje mchungaji? Nikamwambia move, achana naye.
Mwambie tu mimi nimeokoka, nimemrudia Yesu, rudi kwa mke wako na watoto babu, kalelee wajukuu na utubu dhambi hiyo. Akakubali. Nikamrudisha kundini. Kabla sijamrudisha kundini nikamwambia mpigie babu. Alipopiga kwa babu, babu anaitika kabisa. Baby. Baby. Kikongwe huyo. Ambaye unachelewesha maisha. Huyu binti anahitaji kuolewa, binti anahitaji maisha yake. Unaenda kumweka aweka mahali, kumharibia maisha, na ni mtoto wake wa kuzaa. Yaani ni mtoto kwake, tena sio wa kwanza, karibu na wa mwisho kama sio mjukuu. Na unajaribu kushikilia maisha ya watu kwa namna hiyo. Nilisikia vibaya mno. Nikapokea ile simu, nikamwambia we babu, ni dhambi gani umefanya ya kumtesa huyu binti kwa miaka yote hii? Unajua. Nikamwambia mimi ni mchungaji fulani. Baba mchungaji, samahani sana. Hebu ishia hapo hapo kwanza. Hii ni laana, naweza nikafa. Sijui alikuwaga Mchaga, naweza nikafa bwashi. Lakini ninachotaka kuzungumza hapa, nikamrudisha kundini. Baada ya kurudi kundini, nikamwambia Mungu ataanza na wewe hata katika jambo dogo. Kama mwanamke mmoja alifanya kazi akafa akafufuka kutoka kwa wafu, anaitwa Dorcas, wewe unashindwa nini? Tukaomba pamoja, akaondoka, akakubali kwenda kufanya kazi kwa mikono yake. Unajua alipokwenda, alienda kuanzia kwenye zero, na alihama hapa Dar es Salaam, akaenda Arusha huko kwao kijijini, akaenda kwenye parokia, alikuwa Mkatoliki, akaenda kujifunza cherehani, akaanza kushona nguo. Na akiwa kule akaanza kushona mashati ya vitenge, anazunguka nayo kule Arusha kwenye mapori ya Ngorongoro, kwenye mahoteli ya utalii, anazunguka na vishati vyake vya vitenge, mtaji wa vishati vitatu tu. Anazunguka kule, ameenda anazunguka, akamuuzia jamaa mmoja, timu moja ilikuja pale Arusha, group moja ya watalii. Wakamwambia mbona mashati ni machache? Akasema sina mtaji mkubwa. Wakampa hela. Tunakwenda Ngorongoro, tukirudi tukute mashati mengine. Akaenda akawashonea vizuri. Alipokuja akawakuta ni mweusi kama hii speaker. Hicho nacho ndio kilikuwa kinamkatisha tamaa. Ambia mchungaji, ngozi yangu jamani, Mungu kaninyima vyote, kaninyima cheti cha form 4 na ngozi tena kama chungu cha kupikia. Mchungaji, mambo gani haya? Akicheka ana jino jeupe, lakini hizo figo, hizo fizi nyeusi. Utafikiri kama amepaka wanja mpaka huko mdomoni. Akijiangalia kwenye kioo anajisikia hasira kweli. Wakati anakabidhi mashati, jamaa mmoja aliyekuwa kwenye ile grupu ya wale watalii hakuangalia tena mashati, akaangalia Black Beauty. Akasema mimi rohoni mwangu nilikuwa nimetamani kuoa mwanamke wa Kiafrika mweusi. Sasa Mungu anipe nini? Akaanza kumwambia dada, kipandisha Kiingereza kinapanda, mara mawasiliano ya kutosha. Jamaa alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa. Navyoongea hapa, wanandoa, ana watoto watatu, ameolewa, wanafanya hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Unajua alipita ofisini kwangu baada ya ndoa, ndoa yao ilifungiwa New York na mahari akapelekwa huko si Meru, huko Meru huko juju karibu Masaini. Ghafla akanipitia pale akaniambia, mchungaji, unajua Mungu amenionekania. Kwanza fungu la 10 dola. Pili ananiambia Mungu amenibariki na watoto wangu. Lakini sio hivyo tu, ananiambia ninafanya biashara kubwa sasa hivi, nina supply vitu huko sijui wapi, nafanya biashara kubwa nyingi mahali mahali. Nasema my God, my Lord, kwa nini ulikuwa unaishi kwenye maisha ya taabu? Kwa nini ulikaa kwenye nyumba ya Potifa miaka yote hii? Ananiambia hata mimi sikujua. Nikamwambia kwani babu ulikaa naye? Akasema yule babu amenipotezea karibu miaka 10 ya matatizo. Almost 10 years unakaa kwenye dhambi na uasi. Kwa nini? Nyumbani kwa Potifa sio mahali pa kukaa. Hizo favor lazima tuzikatae. Tungeinua mkono wetu na kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Leo anafanya biashara za kimataifa. Ana supply neti, ana supply nini, anafanya mabiashara makubwa ya kimataifa, yuko mbali na anashuhudia waziwazi.
Siku moja tukamuita, akashuhudia, akasema jamani, msinione hapa, niliteswa na dhambi za kuwekwa kinyumba, lakini Mungu ameniokoa na Mungu ni mtakatifu. Kutoka hapo nikaona divine provision kwenye maisha yangu. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie divine provision. Nyumbani kwa Potifa, wako wengine wamekaa kwenye nyumba ya Potifa na pombe, wamekaa kwenye nyumba ya Potifa na vimada, wamekaa kwenye nyumba ya Potifa na bangi, wamekaa kwenye nyumba ya Potifa na umbea. Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakampigia Jehova makofi ya shangwe? Haya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie toka nyumbani kwa Potifa. Haijalishi umerelax, haujalishi umepumzika. Wako watu ambao wana roho la uvivu, wanapenda kupumzika hata mahali ambapo sio mahali pa kupumzika, bado umepumzika. Biashara yako hapo ilipofikia sio mwisho, bado umerelax. Ninawapiga sindano ya kusimama. Wako wapi watu ambao wananielewa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie toka nyumbani kwa Potifa. Wako watu ambao karama yao tangu ameweza kujua kuhubiri tu anafikiri hapo ndio mwisho, na wengine wameweza kuimbia pambio tu wanafikiri hapo ndio mwisho. Na waambia nyumbani kwa Potifa sio mwisho, hata kama mbele kuna gereza, bado tutakwenda, bado tutasonga, bado. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haya. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema mchungaji, jioni ya leo natoka nyumbani kwa Potifa, natoka nyumbani kwa Potifa, natoka nyumbani kwa Potifa. Wengine wanapumzika. Nakwambia kuna watu hapa wanastarehe. Yaani mahali ulipofikia haujafikia malengo, lakini umepumzika, hautaki tena kusoma, hautaki tena kujibidisha. Unatakiwa wewe hapo ulipo una kijumba kimoja, kumbe unatakiwa kuwa na apartment, umeishia hapo hapo. Yaani umeishia hapo hapo, una kibiashara kimoja ni hapo hapo, wengine hata kibiashara hauna, una kimtaji ni hapo, una kikazi chako ambacho unakwenda kusaini asubuhi asubuhi kila siku, unacho hicho kikazi, umetulia hapo hapo, watu wamepumzika hapo hapo. Yusufu alipofika kwa Potifa alifikiri hapa ni mahali pa kupumzika. Jehova alimwamshia kisirani, kikamtoa ndani, kikampeleka gerezani ili akutane na uweza wa Bwana wa mabwana. Wako wapi watu ambao wanasema jioni ya leo hatutapumzika nyumbani kwa Potifa? Hebu atikise watu wawili watatu, waambie usipumzike nyumbani kwa Potifa, usibaki nyumbani kwa Potifa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, kila watu, kila biashara, kila karama, kila huduma, kila kipawa, kila mamlaka ambayo umerelax, acha Jehova akutoe hapo tena. Nasema tena, pokea mwendo, piga makofi ya shangwe. He roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. He roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. He roho yangu, endelea mbele. Watu wamepumzika nyumbani kwa Potifa. Unaweza ukaenda kidogo, umepata kakarama kidogo, umepumzika. Yaani watu wana mapumziko. Mimi Tanzania, usije ukaniita mahali popote kufundisha somo la watu wapumzike. Tanzania hakuna mchapakazi mpaka sasa. Kwa hiyo somo la kupumzika kwa Tanzania bado. Most of people wamerelax, wamepumzika. Huwezi kumcompare Mtanzania na Mkenya, huwezi kumlinganisha Mtanzania na Mnyarwanda, huwezi kumlinganisha Mtanzania sijui na Mganda, huwezi kumlinganisha kwenye masuala ya kufanya kazi bado. Kwa hiyo usikae uniite kwenye semina yoyote kuwafundisha watu kupumzika, kwa sababu Watanzania wamepumzika sana nyumbani kwa Potifa. Mungu awatoe kwenye nyumba za Potifa. Fike mahali ambapo Jehova anakuhitaji ufike. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unajua Mungu alienda na Yusufu gerezani. Kwa nini alienda na Yusufu gerezani? Alijua ya kwamba anastahili kwenda mpaka hapo, maana kutoka hapo atakutana na pia tatu. Lakini watu wamerelax. Too much relaxation. Watu wamerelax. Watu wana madigrii yao wamerelax nayo. Watu wana makarama yao wamerelax nayo. Watu wana mapumziko. Kuna mahali ambako unaweza ukafika na unadhani ya kwamba hapo ni mwisho. Hata Hana alipomzaa Samueli alipumzika, akafikiri ni mwisho. Lakini Eli alipokutana naye alimwambia bado utarudi leba mara 5.
Uambie ulimwengu ya kwamba bado ndani yako kuna wadogo zake Samueli. Na mimi ninawaona akina Hana wachache hapa ambao mmemzaa Samueli tu, una kitu kimoja tu umepumzika nacho. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia, pokea wadogo zake Samueli watano tena. Nasema pokea tena. Nasema pokea. Halafu piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninatoka nyumbani kwa Potifa, ninatoka nyumbani kwa Potifa. Kama ni kwenye ulevi natoka, kama ni kwenye umbea natoka, kama ni kwenye kazi zisizo na maana natoka, kama ni mahali ambapo nilikaa nikajisahau natoka, kama ni kwenye hii ajira Mungu amenijalia lakini sijaweza kujitambua, leo ninatoka nyumbani kwa Potifa. Na ngoja nisimame hapa nikwambie, toka nyumbani kwa Potifa kwa hiari yako, kabla Tanganyika jeki ya mbinguni haijakubeba ukatolewa kwa jeshi la mbingu. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa kwamba kutoka nyumbani kwa Potifa utatoka? Ninakuambia hapa kwenye madhabahu, kutoka nyumbani kwa Potifa utatoka, lakini nakuomba utoke kwa hiari yako. Jitume. Hebu inua mkono wako pamoja nami, jitume. Nakwambia jitume. Usipojituma mbingu zitakutoa, na zinakutoa kimasomaso. Punga mkono wako pamoja nami. Nataka nikwambie, lazima utoke nyumbani kwa Potifa. Kwa nini? Pale ambako Mungu amekusudia ufike. Tunapozungumza juu ya personality development, naomba ujiongeze. Mwambie jirani yako jiongeze. Jiongeze. Lakini unajidai unakunywa kunywa juisi nyumbani kwa Potifa, unapanguza panguza vioo, umekaa kaa kukaanga kaanga vitunguu sio na vitumbua, umekaa kaa hapo kujipanguza panguza, kujisopusopu kila saa saluni mpaka unamsumbua mke wa Potifa, utatoka. Kutoka utatoka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii nawaambia wale watu ngoja niwaambie wapendwa, mimba ni miezi 9. Na mtoto akikataa kutoka tumboni, madaktari wataongeza uchungu. Maana ni kwa njia ya uchungu peke yake. Na akikwama anataka kuwa na kucha humo ndani na rasta, tutaweka kisu, tutapasua hilo tumbo na mtoto lazima atoke. Kwa hiyo wakati wa Bwana wa kufanya mambo usizuie. Kama ni nyumba, nenda kajenge. Kama ni biashara, mtaji mkubwa, nenda kafanye. Kama ni injili, nenda kahubiri. Kama ni maombi, fanya. Kama ni kuwahudumia watu, wahudumie. Halafu piga makofi ya shangwe. Haleluya! Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunataka kuomba. Na tunataka kuomba na watu wachache ambao leo wananiambia, mchungaji, ndani yangu ni kama nina maono, ni kama nikijisikiliza nina maono kabisa, lakini nimekwama nyumbani kwa Potifa. Kuna mahali umekwama katika nyumba ya Potifa. Just come forward, we are going to pray for you. Nataka kuomba kwa ajili yako. Kuna mahali umekwama katika nyumba ya Potifa for somehow. Kuna mahali umekwama kabisa, umetulia hapo kwenye nyumba ya Potifa. Unajua kabisa sijafanya kwa kiwango kile, sijasoma. Mimi nina uwezo wa kusoma, no, najua nina uwezo wa kufanya mambo fulani, nafahamu, lakini kuna mahali nimekaa, nimerelax. Hebu njoo hapa mbele. Utulivu huo sio wa kawaida. Huwezi kutembea na mwanamimba, lazima tuone mtoto anayelia. Hebu njoo hapa haraka, tunataka kuomba. Unajua kuna watu wanatembeaga na maono. Ngoja nikuambie hiki kitu. Mimi katika maisha yangu ya kichungaji, na kama mwalimu wa religious economy, nimeona watu wana maono, yani wana plani. Ukimuona na akikuelezea plani alionayo, unafikiri kesho ataanza kuwekeza kwenye shirika la meli, namna ambavyo ana plan, lakini hadelivi. Anakuambia na mpango wa kuanza huduma ya mahubiri, mpango wa kuanza ualimu wa kufundisha neno la Mungu, na mpango wa kuwa mwinjilisti wa kimataifa, na mpango wa kuingia studio, na mpango wa kuomba, na mpango wa kuwa muombaji, na mpango wa kufanya biashara, na mpango na mpango na mpango. Lakini anatembea kama ana mwanamimba. Ushajua kitu kinachoitwa mwanamimba? Unakuwa na mimba miezi 15 mpaka mtoto anakuwa na kucha. Sasa kuna watu hapa wana mimba, mtoto ana rasta, sio kucha tu, ana rasta humo ndani.
Hakuna kitu kinatokea. Umekaa tu nyumbani kwa Potifa, ni lazima utoke hapo. Wako wapi watu ambao wanasema ninatoka? Kimtaji chako unazunguka nacho. Hata ukilalaga usiku, kuna wakati mwingine unaota mamilioni, unahesabu hela nyingi, lakini hapo una kimtaji chako. Benki yako ni sako, ni nani, ni vikoba. Yaani wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima kitu kitokee. Wako wapi watu wanasema lazima kitu kitokee kwenye maisha yangu? Inua mkono wako juu, nataka kuomba pamoja nawe. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante maana umetukomboa kwa damu, na asante kwa ajili ya uwezo wako katikati yetu. Baba, nimeona maono ndani yangu, lakini nimekwama nyumbani kwa Potifa. Kuna mahali nimekamatwa, au katika dhambi au katika uasi. Nimekaa nyumbani kwa Potifa. Leo ninasimama, e Bwana, kinyume kabisa na maroho ya nyumba ya Potifa na ubembelezi wa nyumba ya Potifa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaitenga nafsi yangu na ubembelezi wa nyumba ya Potifa na kupumzika kwenye nyumba ya Potifa na kukaa kwenye nyumba ya Potifa. Nataka kwenda kwenye P ya tatu. Ninakata mawasiliano ya maroho ya mateso na laana kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kila kupumzika ambako tumepumzika ninakataa hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya kazi na tabia ya kufanya kazi ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kupanda kiwango kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kurudi nyuma. Ninatabiri hivi leo, e roho yangu, e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu, endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatabiri waziwazi kuwepo na maendeleo kwenye akili yangu, kuwepo na maendeleo, kiroho changu kiwe na maendeleo, nguvu ya maombi iwe na maendeleo, nguvu ya kiuchumi iwe na maendeleo, nguvu ya kifedha iwe na maendeleo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho ya kuchelewesha, maroho ya kukatisha tamaa, laana za nyumba ya Potifa, kupumzika na kustarehe, nguvu ya dhambi na uasi, ninavunja leo matambiko ya kila namna kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba, omba mbele za Bwana, ng'ang'ana na Jehova. Hebu inua sauti yako, omba, ng'ang'ana, ng'ang'ana, omba mbele za Bwana, omba, mwambie Jehova, nisaidie Bwana, nitoke hapa nilipo. Nimekaa muda mrefu hapa kwenye nyumba ya Potifa, kipawa changu kimekaa hapa, karama yangu imekaa hapa, huduma yangu imekaa hapa kwenye nyumba ya Potifa. Jehova nisaidie hivi leo, acha niuone mkono wako. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana, ng'ang'ana na Jehova, omba, ng'ang'ana na Jehova, omba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo, na mimi ninawafunika na damu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu na damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. E Bwana, uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu na ikapate kudhihirika katika maisha ya watoto wako. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu, e Bwana, ambao unawafunika watoto wako na damu yako ya thamani, nasi tunazivunja kila hila na kazi zote za adui ambazo zimeweka bumbuazi katika maisha ya watoto wako. Akili zao zimekuwa na bumbuazi, maisha yao yamekuwa na bumbuazi, bumbuazi la moyoni, bumbuazi la moyo. Toka, achia watu hawa, toka, jivue bumbuazi la moyo ambalo limewashikilia watu hawa, maroho ya ubembelezi katika nyumba ya Potifa, kupumzika, kurilaksi, kukaa, kutulia, toeka kwa damu ya Yesu. Baba, achilia nguvu yako ya kimbingu Katikati ya watu hawa. Ninaombea mipango yao, ninaombea kazi zao, ninaombea mambo ambayo wameyapanga maishani mwao. Inua huduma yao, inua karama, inua vipawa, inua tena nguvu ya maombi kwenye maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, magonjwa ya kila namna, hayajivue ondoka, hayajivue toka, hayajivue mapepo ya kila namna, roho la kisirani, roho la uvivu na balaa na mikosi, toeka kwa jina la Yesu. Bwana, wabariki watoto wako hivi leo, damu ya thamani ikawanenee mema, uwashike e Bwana usiku huu wanapoondoka hapa, wazione nguvu zako na uweza wako. Damu ya Yesu ikawanenee mema, uwashike na mkono wako e Bwana. Baba, ninaiombea mipango ya watoto wako, mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu, mipango yao e Bwana walioipanga, wawe vijana, wawe wa baba wa mama, wawe wazee, onekana katika maisha yao. Baba, ninawafunika hivi leo na damu ya Yesu inenayo mema. Ninawaficha katika mikono yako yenye neema, na rehema yako ya kimbingu ikae juu yao. Baba, uwashike na mkono wako ulio hodari. Baba, angalia wale ambao wamechoka na wamejiingiza ama kwenye uzinzi na uasherati na umalaya, au wamejiingiza kwenye ulevi na pombe, wamejiingiza kwenye wizi na unyang'anyi, wamekata tamaa. Baba, ninaachilia roho ya uzima kutoka kwenye madhabahu hii. Ninavunja vifungo vya dhambi, vifungo vya uasi, vifungo vya dhambi. Achia tangu leo, achia tangu leo, achia tangu sasa. Toeka kwa damu ya Yesu. Vifungo vya dhambi na uasi na laana za kila namna tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninawatangazia msamaha wa dhambi, ninawatangazia ukombozi, ninawatangazia kufunguliwa wote wanaotusikia, wote walioko hapa, ukawafungue Bwana, wala usiwahesabie dhambi hii, uwarehemu tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu nikuombee tena. Baba, ninawaombea watoto wako jioni ya leo wanapoondoka hapa kurejea nyumbani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Naomba uwashike, uwatunze, uso wako uende pamoja nao, Mungu mtakatifu. Ninaziombea kazi za mikono yao, naombea familia zao, amani yako ipitayo akili za wanadamu ikapate kuwahifadhi hai. Uwashike na mkono wako ulio hodari, na nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nao sasa na daima. Bwana, uwabariki waingiapo, Bwana uwabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Uzikubali na dhabihu na sadaka tunazokutolea sasa zikawe za baraka katika maisha yetu, zikanene kwa habari ya ukombozi sasa na daima, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Bwana akutoe katika nyumba ya Potifa, akufikishe mahali pa agano la baraka kwenye maisha yako, akuinue na kukupandisha katika viwango vingine, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, na kutoka utukufu mpaka utukufu, na kutoka uwezo mpaka uwezo. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu akubariki sana. Uende ukauone mkono wa Bwana unapoenda kuketi, na tafadhali chukua sadaka yako nzuri. Unapotoa sadaka, naomba utoe sadaka yako nzuri kabisa mbele za Bwana. Toa sadaka yako ukiwa unaomba, na mwambie Mungu akuondoe pale ulipokwama kwenye kituo cha nyumba ya Potifa. Acha Jehova akupeleke mahali alipokusudia mwenyewe. Mungu akubariki sana. Praise team wanapoimba, hakikisha umepata nafasi ya kutoa sadaka unapoondoka kuelekea kazini. Neema ya Mungu ikufunike tangu sasa na daima. Mungu awabariki kuingia na kutoka kwenu. Amen.
Yes, sir.
Twatembea nuruni mwake, twatembea nuruni mwako,